Moses ni katibu kwenye grupu la online. Tulifanya kazi ya kutazama vitu ambavyo vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa na TCRA, wanafanya utafiti kufahamu jinsi gani ambavyo tunafanya kazi, na kuna makubaliano yaliwekwa mwaka jana. Sasa tukapewa kazi katika kukamilisha yale makubaliano yaliyokuwa yamewekwa mwaka jana. Sasa kwenye online tulipaswa kuangalia watu wana elimu ya namna gani. Tukabaini kwamba tulipokuwa tunaulizana, tukagundua kwamba wenye elimu ya vyeti vya mafunzo ya awali ya uandishi wa habari wako 10 na wenye elimu ya mafunzo ya uandishi wa habari ngazi ya stashahada wapo 27 na wenye elimu ya uandishi wa habari ngazi ya shahada wapo 10. Lakini miongoni mwetu pia tukabaini kwamba kuna mwenye elimu ya teknolojia ya habari na mawasiliano ana cheti cha awali, na mwenye elimu ya hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano ana shahada. Hivyo miongoni mwetu tulikuwa jumla tulikuwa ni watu 66, lakini miongoni mwetu 16 walionekana hawana elimu yoyote kuhusu masuala ya habari. Pia tuliulizwa swali lingine kwamba kuna sera ambazo tunazitumia katika kuongoza nini hizi nani zetu. Tukabaini kwamba miongoni mwa watu 66, 16 ndo walikuwa wanatumia sera kwa sababu wao ndio wenye vyeti vya TCRA, kwa sababu TCRA hawawezi kukupa usajili kama hujabainisha sera zako unaweza kufanya kazi. Na pia tuliulizwa kueleza jinsi gani ambavyo tunatumia utaratibu wa kutoa mafunzo labda kwa wafanyakazi. Online inafanya kazi tofauti sana na newsroom za mainstream. Kwamba kwenye online asilimia kubwa wanajitegemea. Unakuta huyo huyo ndo mmiliki wa chombo, lakini ana uwezo wa kuandika habari, ana uwezo wa kupaki story, ana uwezo wa kuhariri na ana uwezo wa kupaki story kulingana na level yake ya elimu sasa hapo na uzoefu wake pia wa kazi. Pia kitu kingine, kwa hiyo tukaona kwamba wengi hawajaajiri, wanajitegemea wenyewe. Nyingine ambacho tuliambiwa tukiangazia ni kuangalia kwamba maudhui ambayo tumekuwa tukiyapaki ni maudhui ya namna gani. Kwamba ni maudhui ambayo labda yamespecialize, labda ni habari za watoto au habari za burudani au siasa peke yake au nini. Kwa tukabaini kwamba wengi ni mchanganyiko, wanafanya story zozote zile wengi, lakini miongoni mwetu mle ni watu kama watatu tu ambao wao walisema kwamba wamespecialize. Wapo ambao walisema wamespecialize kwenye burudani peke yake, hawaweki package za nani nyingine zozote. Mwingine yeye amejikita katika kuandaa habari tu peke yake, ni news tu, news peke yake. Na mwingine akasema kwamba yeye anajihusisha zaidi na habari za mitindo, yani kwamba fashion zile anakuwa anazipaki kwenye nani yake. Kwa ni hivyo. Ni wazi kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa kufuata utaratibu na sheria zilizopo katika nchi yetu ili tusiweze kupata matatizo. Ukifanya kazi kwa mujibu wa sheria, ina maana sheria ina msumeno, inang'ata huku na huku. Ukiwa katika umefuata taratibu, inakusaidia wewe kuwa safe zaidi, kwamba hata kama tatizo likitokea unaonekana wewe sio mtu mkorofi. Ukiwa unafanya kazi pasipo kuwa na, yani hujajisajili kwa mfano TCRA, afu ukaja ukatokea kwamba sasa hivi kwa mfano kuna watu ambao huwa wana hack. Mtu akahack account yako akapaki vitu ambavyo sivyo, moja kwa moja wewe utapata matatizo. Utaonekana tu ni mtu ambaye labda ni mkorofi, kwa sababu tangu mwanzo pia hukutaka kuisajili hiyo nani yako, online yako. Kwa hiyo kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu ni kitu kizuri sana.
Changamoto ya kwanza ni kwamba bloggers, unapoenda kwenye taasisi yoyote, yani taasisi kwa mfano umeenda kwenye wizara ama taasisi yote ile na conference, unaweza ukaambiwa, "Ah, umetoka wapi?" Kutoka blog. Unaambiwa hatujakualika, hatujakualika.
Nasema kwani unajua kabisa mimi sijaalikwa. Unawaza sasa, mimi sijaalikwa nifanye nini? Unamwambia naomba hata nichukue habari, anakwambia hapana, sijakualika. Sasa sisi bloggers unakuwa bloggers yako haipandi, haiendelei kwa sababu hata unapoenda kutafuta habari unakataliwa kwamba wewe hautakiwi, maana sisi hatujulikani. Na wakati bloggers yani online, mtu anaweza akawa amekata kwenye gari, habari inamfikia hapo hapo kuliko ukilinganisha na radio, TV, television na news magazine, magazeti. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba TCRA, sisi bloggers watuchukulie umuhimu hata kwenye matangazo, maana wenyewe wakitupa matangazo si bloggers tunatoka kupitia wao, kwa sababu wakishaweka wenyewe TCRA, hata wizara, watu taasisi zingine wameshaona kumbe TCRA wameweka matangazo kwenye bloggers. Kwa hiyo na wenyewe wanaweka matangazo yao kwenye bloggers.